Nyamira ambapo iliwalazimu polisi kaunti hiyo kukabiliana na vijana hao waliokuwa wakiandamana kupinga uongozi mbaya katika kaunti hiyo. Polisi walitumia vitoa machozi kutawanya vijana hao ambao wanadai ufisadi umekithiri katika kaunti hiyo. Crispin Otieno na taarifa hiyo.
Ndivyo hali ilivyokuwa katika maeneo ya Kebirigo, Nyamaiya na Nyabite viungani mwa mji wa Nyamira. Vijana hawa wakighadhabishwa na uhalisia wa mambo katika kaunti hiyo ya Nyamira. Kisa na maana.
Kazi zinakuja, vijana tupate kazi. Tunaambiwa kuna kazi lakini hatuna kazi. Kwa nini Nyagarama asitushughulikie tupate kazi sisi vijana? Yes. Tupate kazi.
Jamani, tumeteseka na tuna maroni, tuko na sita, nyumba zimefungwa, hakuna kazi, tunasumbuka jamani.
Baada ya muda mfupi ikawa ni mguu ni ponye hapa.
Kenya is very small. I can't run from the authority. Kenya is very small. No, it's our county. We need to articulate issues.
Tunauliza hii soko ya Kebirigo ukiangalia ni chafu kila sehemu. Kila mahali ukiangalia Kerere hakuna usafi. Na tunaambiwa pesa ya COVID-19 imetolewa. Manga Stadium ni chafu. Pesa tulitoa ile mradi yenye tunaita Swag ni Pop. Hiyo Swag ni Pop haijafanya kitu.
It is unfortunate the national government has given funds for COVID-19, but we have never seen even masks being distributed to our people.
Vijana hao kwa sasa wakitaka serikali kuu kuingilia kati masaibu yanayowazonga vijana baada ya viongozi wa kaunti hiyo kuonekana kusalia kimya kutokana na masaibu ya vijana.
Senator Okong'o Omogeni, what is this that the governor has done which is so good that you are not asking him any questions? Yes. What has he done? What has he done?
Mwenyewe hatutetei. Barabara huko chini imeharibika, hakuna mtu anaangalia.
Akizungumza na runinga ya Citizen kwa njia ya simu, OCPD wa Nyamira Lilis Wachira alisema kutibuliwa kwa maandamano hayo yanatokana na agizo la serikali kuzuia mkusanyiko wa watu. Licha ya hali ya kawaida kurejea katika eneo hili, vijana hao kutoka kaunti ya Nyamira wanashikilia kwamba watazidi kushinikiza serikali ya John Nyagarama kuhakikisha kwamba masuala yanayofungamana na vijana yameshughulikiwa ipasavyo. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, ikiwa